Yes bwana, moja ya vitu ambavyo wananchi au mashabiki wa Young Africans kitu ambacho wanapenda waendelee ukiona ni kuona au ni kutazama kikosi chao kinaendelea kuwa bora, kinaendelea kufanya vizuri, kinaendelea kuwa imara na kuwa tishio katika bara la Afrika, sasa kwenye michuano mbalimbali ikiwemo michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kufanya vizuri katika michuano ya ndani ya Tanzania, yani ikiwemo michuano ya NBC Premier League, lakini pia bila kusahau michuano ya CRDB Federation Cup. So, kufanya hayo yote ni kuona mabosi zao wanaendelea kusajili wachezaji walio bora na kuziba yale magepo ambayo yanaonekana, lakini pia kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Young Africans. Tumeyaona hayo Engineer Hersi akiongeza wachezaji kama vile Yao Yao Kouassi, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Chama Clatous na wachezaji wengine wote ambao wana experience kubwa katika michuano ya kimataifa. Engineer Hersi amepania kweli kweli kuhakikisha anaendelea kukifanya kikosi chake au kikosi cha wananchi kinakuwa tishio na imara na kuziba zile na mianya zile ambazo zina matatizo au zina madhaifu katika kikosi cha wananchi na kuhakikisha kinafanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa. Baki nasi ili nikupe kile kitu ambacho unakitaka, especially usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment, lakini pia kubonyeza alama ya kengele iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Moja ya usajili mkubwa ambao wananchi tayari wamekamilisha kuelekea dirisha dogo la usajili ni usajili wa mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Kevin Nashon. Kevin Nashon ambaye anakipiga katika kikosi cha Singida Big Stars. Kama tunavyojua kwamba ni mtoto wa nyumbani, kijana ambaye ana experience kubwa, kijana ambaye ana performance kubwa akiwa uwanjani, kijana ambaye ana utulivu akiwa uwanjani. Hivyo Engineer Hersi tayari amekamilisha usajili wa mwamba huyu hapa ambaye anakipiga katika kikosi cha Singida Big Stars, licha ya usajili wake kuwa na papato papato au sitofahamu zisizofahamika, ambapo kati ya uongozi, kati ya klabu ya Singida Big Stars na Young Africans. Lakini nikwambie tu kwamba klabu ya Singida Big Stars tayari uongozi wa Young Africans umekamilisha usajili wa mwamba huyu hapa ambaye anakipiga katika kikosi cha Singida Big Stars, mtoto wa nyumbani, mtoto ambaye anakipiga katika kikosi cha Singida Big Stars. Engineer Hersi kutokana na performance yake kubwa amevutiwa na performance yake na kuhakikisha anatua katika viunga vya Jangwani katika dirisha dogo la usajili. Lakini pia usajili mwingine ni huyu hapa mtoto wa nyumbani, na huyu sio mwingine ni Suleiman Mwalimu ambaye mpaka hivi sasa ndiye top scorer wa NBC Premier League katika michuano ya NBC Premier League, ndiye top scorer mpaka hivi sasa. Hivyo vilabu mbalimbali vya hapa hapa nchini Tanzania ikiwemo Azam FC, Simba Sport Club vilikuwa vinapambana kuhakikisha vinapata saini ya mwamba huyu ambaye ndiye alikuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya Zanzibar msimu 2023-24, lakini mambo hayakwenda vizuri, ila Young Africans ndiyo timu ambayo ina asilimia kubwa ya kunasa saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili. Selemani Mwalimu ambaye anawindwa na vilabu mbalimbali hapa nchini ikiwemo Fountain Gate, nao wanapambana kuhakikisha mchezaji huyo anabaki, lakini pia Azam FC hawapo nyuma kuhakikisha nao wanapata saini yake, wameweka vibunda kweli kweli, bila kuwasahau Simba Sport Club. Ila Young Africans ndio timu ambayo ina nafasi kubwa ya kunasa saini yake. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kitwa Karoa. Huyu ni mchezaji ambaye anakipiga katika kikosi AC Maniema ambaye ana umri wa miaka 28, ambaye alizaliwa 28 mwezi wa 10 mwaka 1998. Huyu ni forward au ni mshambuliaji ambaye amekipiga katika klabu ya Simba ya huko DRC ya Kongo, lakini pia kwa sasa anakitumia kikosi cha AC Maniema. Young Africans ipo kwenye mazungumzo ya kina, bado mambo hayajakaa vizuri kati ya uongozi wake au kati ya wakala wake na huyu Kitwa Karoa ambaye ana umri wa miaka 28 na Young Africans, ila uongozi wa Young Africans umeweka wazi kwamba wanahitaji forward ambaye ni wa kigeni, na huyu ni raia wa DRC ya Kongo, mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye anakipiga vibaya mno. Haya, hivyo Young Africans inatajwa kuwa na asilimia kubwa ya kunasa saini yake. Lakini pia usajili mwingine ni Abubakar Diarra. Huyu ni mchezaji ambaye anakipiga katika kikosi cha AS Vita Club, ambaye mchezaji ambaye alizaliwa tarehe 22 Mei mwaka 1993, miaka 31. Huyu ni attacking midfielder raia wa Mali, rafiki yake mkubwa na Djigui Diarra, yani ndugu yake mkubwa na Djigui Diarra. Asilimia kubwa inatajwa kwamba mchezaji huyo atajiunga na kikosi cha wananchi aidha katika dirisha dogo la usajili au mwishoni mwa msimu huu kumalizika.
Ambaye mwamba huyu Abubakar Diarra, yani Diarra Djigui Diarra, screen protector ya goalkeeper Young Africans, anapambana kwa kweli kuhakikisha anamshawishi mwamba huyo anajiunga katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mwamba huyo ambaye alijiunga na AS Vita Club katika msimu huu wa joto, katika akitokea katika kikosi cha Djoliba ya huko nchini Mali. Hivyo mwamba huyo anataja asilimia kubwa kujiunga na wananchi katika dirisha kubwa la usajili au dirisha dogo la usajili, kama mambo yataenda vizuri, kama mambo yataenda poa kati ya wakala wake na mwamba huyu Abubakar Diarra, lakini pia kati na uongozi wa Young Africans, kama makubaliano yataenda vizuri, basi mwamba huyo tumtarajie kumuona katika NBC Premier League msimu 2025-26 au katika dirisha dogo la usajili. Lakini pia usajili mwingine ni mwamba huyu hapa ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Nassr ya huko nchini Libya. Mwamba huyu hapa ambaye amekiwasha sana akiwa na kikosi cha Medeama ya huko nchini Ghana, mwamba ambaye ni raia wa Ghana. Huyu sio mwingine ni Jonathan Sowah, mwamba ambaye alikuwa na window Young Africans katika dirisha kubwa la usajili, yani dirisha la joto, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa, bali Young Africans waliamua kutunza kama kiporo kuhakikisha saini ya mwamba huyo inapatikana au anaipata kuelekea hata dirisha dogo la usajili au mwishoni mwa msimu huu. Lakini maongezi ni kwamba au mazungumzo ni kwamba mwamba huyo tayari ashapata hela ya kwanza, yani bonus ya kwanza, hivyo anakula bonus ya kwanza kuelekea dirisha dogo la usajili, na mwamba huyo atatia wino, atatia saini katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Jonathan Sowah ambaye ni hatari kweli kweli akiwa uwanjani. Lakini pia usajili mwingine ni wa mwamba huyu hapa ambaye anakipiga katika kikosi cha MC Alger, mchezaji ambaye ni wa kuchungwa kweli kweli katika kikosi cha MC Alger, na huyu sio mwingine mwamba ambaye alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2001, mwamba ambaye ana umri wa miaka 23 ambaye anakipiga katika kikosi cha MC Alger kama nilivyokuambia hapo. Mwamba huyu anaitwa Mohamed Zoungrana ambaye ni raia wa Ivory Coast. Ni kwamba Young Africans ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa mwamba huyu hapa ambaye ni kiungo mkabaji Mohamed Zoungrana ambaye ni raia wa Ivory Coast, licha ya kuwa na uraia wa pacha na licha ya kuwa na uraia pacha, uraia wa Burkina Faso na Ivory Coast, lakini amezaliwa katika nchi ya Ivory Coast, lakini pia ameomba uraia wa Burkina Faso kwa kina Stephane Aziz Ki. Mohamed Zoungrana ambaye anawindwa kweli kweli na kikosi cha wananchi licha ya kuwa mchezaji tegemeo katika kikosi cha MC Alger, lakini Young Africans inapambana au ipo hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa mwamba huyu ambapo Young Africans wamekubali kulipa dola 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 1.3. Hivyo hizo ndizo habari ambazo zinazidi kujina kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe uweze kujiunga nasi. Bye bye.